Yai, yai. Anyway, jana kwenye taarifa ya habari kuna mzee alisema angependa sana mtoto wake aingie kidato cha kwanza, lakini hana uwezo, na alisema ni hii village ama sijui ni wapi, tumepotea kidogo, lakini kuna kitu ambacho alisema kwenye taarifa ndio imenifanya kutoka ndani ya Vids Media tuweze kumtafuta, alafu tuweze kuongea tuone kama ni ukweli. Juu alisema ako tayari kuuza hata figo ili aweze kusomesha mtoto wake. So mimi nataka nimpigie nimuulize kama alikuwa serious ama ilikuwa tu ni taarifa za habari. Tuone kama kweli ako tayari kuuza figo kwa ajili ya mtoto wake kuingia kidato cha kwanza. Chukua namba. Ah, inafanya kazi. Hello.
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 Hello. Habari yako yaya?
Niko salama, naongea na mzee Zakayo.
Nini kabisa umenipata?
Okay, unaongea na Thomas eh?
Thomas kutoka wapi?
Thomas natoka Webuye.
Mhm.
Na sasa nilikuwa nauliza jana tuliona katika taarifa ukisema kwamba uko tayari kupeleka mtoto wako shule lakini haujiwezi.
Ai, ni mimi kabisa hapo umelenga ndipo.
Okay, na unatoka tumetembea ki...
Sasa yaya.
Yes.
Mimi ni mzee Zakayo.
Mhm.
Natoka na mnini hapa na Mhola.
Yes.
Na Mhola iko hapa nini iko Kakamega.
Uh-huh.
Iko boti ngani ni bota ya Kakamega na nini na Uganda.
Yes.
Sasa mimi nilifanikiwa na watoto wametosha timu mpira mzima 12. Nimeng'ang'ana ndugu yangu, nimeng'ang'ana, nimesomesha mmoja. Sasa kuna huyu mwingine nitakuwa join na sina kitu bwana.
Okay, sasa hiyo ndio imetufanya tumekuja kwa sababu umesema ati hii village ni kwa border, si ndio?
Iko kwa pota, unaweza anguka Kenya mulale Uganda.
Tuko hapo lakini hatujui tutaweza kukusaidia namna gani. Sasa kinye iko sisi tumekuja kukusaidia lakini hatujui hiyo village yenyewe iko upande gani. Lakini cha muhimu ni kwamba ulisema uko tayari kuuza figo.
Niko na kitu yenye niko nayo naona ni siko niko nayo mbili. Nikiuza moja ni survive na moja nisomeshe watoto, hii ingine moja inaweza fanya, lakini sasa sijui mtanisaidia namna gani.
Sasa mimi naweza kusaidia lakini sasa cha muhimu ni kwamba ni biashara ya figo. Mimi nimekuja uninunue figo ili wewe upate pesa usomeshe mtoto wako.
Uko serious unanunua viko?
Niko hapa kwa hii village yenye umesema, tunaona tu kuna pale kuna bonde, hatujui ni wapi. Ni wewe tu kutuambia ni wapi.
Ndugu yangu kwani uko serious?
Tuko serious.
Ai, iko kwa hivyo, iko kwa ati kweli ndugu yangu nikiuza viko na survive aje?
Okay, so mulitangaza hapa kwa taarifa ya habari kwamba uko tayari kuuza. Sasa
Ndugu yangu, usiamini vitu ya taarifa bwana.
yeah.
Mimi nilikuwa ni njia ya kutafuta pesa ya kusomesha, ni njia ya kutafuta tu pesa.
Okay, sasa tuseme hii ni uongo tu ulidanganya, uko tayari kuuza figo.
Ndauzaje viko bwana? Ni kama umeuza roho. Unajua kama hiyo kuuza viko na venye tunakula zaidi viko zinasaidia pale kwa digestion. Nikibaki na moja si mimi ni kuisha bwana. Ilikuwa tu njia ya kutafuta pesa.
Sasa mzee, hauwezi fanya kibarua utafute pesa, unatumia njia nyingine ya ukora kama kuuza viungo vya mwili. Ulifikiria huwezi pata customer?
Ndugu yangu, sikujua ile itakuwa serious hivyo. Nisamee, nimeomba msamaha. Nimeomba tu msamaha, hata ndafanya tu kazi ingine hata kama ni kupasua mbao. Nimejaribu kazi nyingi ndugu yangu, ukiona shida nanifikia mpaka nidanganye nataka kuuza viko.
Okay.
Nimefanya kazi nyingi za sulubu, kupasua mawe, kuosha gunia ya makaa. Mimi nimefanya ndugu yangu kazi mingi, unless unisaidie tu bila kukupatia viko.
Hiyo haiwezekani. Tulikuwa tumebeba pesa tu ya kununua.
Oh, sorry basi, I think ni namba ni wrong number.
Anyway, ndio hizi taarifa tunasikia kwenye ama tunasikia taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba mtu ako tayari kufanya kitu fulani. Tumeambiwa, nilikuwa nimetembea bwana, niko tayari, nilikuwa nataka kujaribu tu kutoka Vids Media tuangalie kama hii story ni ukweli ama uongo. But jamaa ameruka amesema ni wrong number kwa sababu ameona niko serious na nataka kununua. Tukutane wakati mwingine.